Wafundisha jinsi ya ku measurements, kupima customer. Kwa jina langu mimi naitwa Jane Mbinga. Mimi nasimamia huu mradi wa Wakesho ambapo ni mradi wa wasichana.
Sasa nilikuwa nimeshikana na group ambayo hata hawana maendeleo. Nikafikiria mimi mwenyewe, nikajiona najipoteza. Ikabidi mimi sasa niepukane na hiyo group. Hata wengi wao sasa ukiwaangalia wako na watoto.
Kwa sababu najua kukata nguo na najua kushona, najua kupika keki. Hata mtu yoyote akinipatia oda yoyote ya kupika keki naweza nikapika na akinipatia nguo yoyote nimshonee naweza nikamshonea.
Hiyo nguo sikupata customer yule ana mtoto yatoshea yamuuzia 250.
Madhumuni ya huu mradi, manake ni mradi tulioanza kutoka mwaka wa 2006. Wakati huo ndio wasichana walikuwa sana wanaenda beach kutafuta wazungu. Sasa sisi tukawa tuna capture wale wasichana ili kuwapatia life skills za ushonaji ili waweze kubadilisha maisha yao, kwamba waweze kujitegemea.
Kule kwetu ubaya wake ni vile kuchukua zile panga zile kwenda kukata mti, kutengeneza makaa inakuwa ngumu, na pia wazazi wetu hawana kazi yoyote, wako hapo nyumbani.
Kuna mmoja tulisoma na yeye hata hakumaliza hata class 8 na sasa amefikisha watoto 4.
Sasa najua kukata nguo, kushona, najua hata kupika keki, kutengeneza sabuni ya maji.
Nataka nishonewe hii, kuna hii.
Tuko na capacity ya kufundisha wasichana 100 kwa mwaka mzima. Alafu pia unapata katika ile grade test za wasichana ambao tunawapeleka kwa mtihani wa government. Hapo mwanzo tulikuwa tunapeleka watoto kama 20, watoto 15, lakini kama last year tuliweza kupeleka watoto 70 na tukashukuru Mungu kwa watoto wote 70 waliweza kupita mtihani isipokuwa tu mmoja.
Nilivyoenda nyumbani nilikuwa nilijishonea nguo, alafu na za sister zangu nilikuwa niliwashonea nikawapelekea. Sasa hata wenyewe walikuwa wanashangaa, juzi tayari mara moja hiyo tayari ushajua kushona paka waweza tutengeneza kitu kama hii.
Nitaendelea na kushona hapo, nafunga mlango wangu nashona nikiuza.
Tunataka pia katika huu mradi uweze kutoa ajira kwa wasichana. Msichana anapofundishwa basi kuwe na section nyingine ya ushonaji ambapo ni nguo zinashona zikiwa zinaenda kwa mauzo.